Hello. Naomba nielekeze na nifundishe kwa sehemu ndogo sana namna ambavyo unaweza ukatengeneza animation kwa kutumia software ya Photoshop Editor. Photoshop utaiwasha mwenyewe, then itakuletea platform nyeusi kama hii hapa ambayo ndo working area. Then utakwenda kuchukua karatasi ambayo utaitumia kwa ajili ya kucreate ile animation. Tutakuja hapa kwenye file, tutakuja tuta create new, au tunaweza tukaja tukabonyeza Control N tukapata new, then tukaja tukaset. Kiangalia hapa mara ya kwanza tunapobonyeza utakuta ikiwa kwenye custom. Sawa, mara mwanzo tunapopata karatasi sawa. Sasa utakuja utaweka international. Hapo unaweza ukaweka jina ambalo utalitumia wewe kama wewe, tuseme animation 1, maybe animation, maybe tuseme animation, I don't know, yes, animation. Then tutakuja tutaset width, kuna height, kuna, lakini by default hizi hapa zitatupelekea international paper ambayo iko kwenye A4. Unaweza ukatumia A4, A3, hizi zote unaweza ukatumia, lakini sasa tutumie hii A4. Then ukija hapa kuna transparent color, kuna background color, lakini tutumie hii white karatasi normal color ambayo tunaitumia. Sawa, tutakuwa tumeipata karatasi yetu ikiwa katika mfumo huu hapo hivi. Sawa, and then tukija hapa unaona hii imeweka kufuli eneo hili. Sasa kuondoa kufuli ili tuweze kufanya kazi na hii karatasi bila kupata bughudha yoyote, tutai double click karatasi hii, then itakuja ikiwa layer 0, tutaifungua tutaipata ikiwa layer 0 kwa sasa hivi kama unavyoiona hapo. Tutakuja kwenye hizi tools kama unavyoona huku kuna hizi tools, kuna tutakuja tutatumia shape, maybe that this one, hii shape tutaitumia kuchora shape zetu juu ya karatasi ambazo tutakazobadilisha ili kutengeneza animation. Kwa hiyo nitakuja nitabonyeza hii hapa, nitakuja nitaichora shape yangu ya kwanza ndo hiyo kama unavyoiona hapo, and then nitakuja nitaiduplicate. Naweza nikabonyeza Control J kuduplicate kama unavyoona hapa hivi. Kwa hiyo ninapohitaji kubadilisha color nitakuja kwenye hichi hapa hichi, then nitaki double click, itafunguka color hizi. Sasa nitachagua color ninayotaka mimi mwenyewe, maybe tuseme ni color ndo nayoitaka. Nilikwambia ukihitaji kuduplicate utabonyeza Control J, lakini wakati mwingine unaweza ukaja kwenye hii color hapa then uka right click ikaja kwenye duplicate, hii hapa duplicate layer. Kwa hiyo tuna duplicate hii layer, tunaipata layer nyingine. Sawa, then tunaibadilisha rangi, tutaipata labda tuweke iwe color hii hapa. Kwa tumepata nyingine. Then tutakuja tutaduplicate another layer ambayo ndio hii hapa, tutaibadilisha rangi. Tukishabadilisha rangi, tutabadilisha rangi, tutaweka rangi nyekundu. Tutakuja tutapata, tutaduplicate nyingine, tutapata layer kama tano hivi. Then tutakuja tutaweka rangi maybe rangi ya njano, and then tutaduplicate tena rangi nyingine, tupate layer tano kama ili kuweza kufanya kazi yetu vizuri. Tutakuwa tumepata hizo hapo. Baada ya hapo tutakuja kuanza kutengeneza sasa zile animation. Hizi zote ni layer ambazo zinajitegemea, na ukitaka kujua kwamba ni layer inazojitegemea, hii layer hapa, ukija kwenye move tools hapa, unapoishika hapa utaiondoa, utakuta layer hii hapa, na ukija hapa, ukija kuiondoa hii utaikuta hiyo layer nyingine hapo. Utazikuta layer zote ambazo kama unavyoona hapa. Okay? Baada ya hapo tutakwenda sasa kutengeneza ile animation. Kabla ya kufanya chochote utakuja hapa kwenye window kama unavyoona hapa, and then utakuja kwenye timeline. Unapokuja kwenye timeline utakuja hapa chini kuna option kama mbili hivi. Naam, kuna video create video and timeline na kuna create frame animation. Hapa kwa sababu tunahitaji kutengeneza animation tutaitumia hii. Then baada ya kuweka hiyo tutakuja hii create frame animation utaibonyeza. Baada ya kubonyeza utakuta umeipata timeline ya kwanza hii hapa.
Sasa kumbuka tulikuwa tunazo kama tano hizi na zote tunahitaji kuzifanya ziwe animation, ziwe zina move, I mean ziwe zina move. Okay? So tunapokuja hapa tutaitumia hii hapa, tuta add. Tutakuta tumepata nani mbili hapa. Sawa? Sasa tunachokifanya tutakuja tuta uncheck, tutatoa hichi kijicho hapa. Naona tumepata ya pili hapa. Then tutai add. Tutakuja tutatoa hii hapa, tutaipata ya tatu. Then tutakuja tuta add, tutaitoa hii hapa, tutapata ya nne. Tutakuja tuta add, tutaipata hii hapa, tutakuja tuta add, tutaipata hii ya mwisho. Okay? Kwa tumezipata zote zikiwa sita, 1, 2, 3, 4, 5, 6. And then baada ya hapo tutakuja kuziwekea muda. Kwa mfano tutaanza na hii hapa. Hii hapa tukija hapa tukiweka huu, tunaposema kwamba tunawekea muda, tunaweka muda ambayo itatumia kutoka hii rangi kuja kwenye hii shape, kutoka kwenye shape kuja kwenye hii shape. Kwa hiyo nitatumia labda nitaweka itachukua ni 0.2 second, yani kutoka hapa kuja hapa itatumia 0.2, na hii hapa tuseme itatumia 0.5, hii tuseme itatumia nayo 0.5, na hii tuseme itatumia 0.5, na hii tuseme itatumia 0.5, na hii itatumia 0.5. Baada ya hapo ninapo play hapa, naona zita play na kusimama hapa kwa sababu ya hili neno hapa tumeweka once kwamba ziplay mara moja tu. Sawa. Sasa nahitaji labda niweke forever. Kama unavyoona nitabonyeza hichi hapa, itanipa hizi option kama time si forever. Nikiweka hii forever ina maana kwamba ita play for bila kusimama mpaka wewe mwenyewe uamue kwamba unaweka muda ambao una limit muda wewe mwenyewe. Lakini hapa nafikiri umeona kuna hii other. Ufungua other utaseti muda wewe mwenyewe kwamba iplay maybe mara 10 au 19. Unaona? Kwa hiyo hapa itaplay mara hizo 19 ulizoweka. Kwa hiyo itaenda itarudi mpaka itafikisha zile 16 ambazo wewe mwenyewe 19 ambazo wewe umeweka. Asante sana kwa kusikiliza.